Tuna miradi tofauti tofauti ya kuboresha huduma ya maji. Ukiangalia kwa maeneo ya Usa River kule Mbaseni tayari tuna mradi ambao unaendelea wa ujenzi wa tenki kusaidia maeneo ya ukanda ule wa kule.
Okay.
Lakini ukiangalia mradi wa Mererani tuna tenki sasa hivi mradi unaendelea, tuko katika utekelezaji, tenki la lita milioni 1 kuhakikisha kwamba wakazi wa eneo la Mererani kama eneo ya kanda ambao tunahudumia tayari huduma inaendelea. Lakini ukiangalia pia Oldonyo Sambu kuna ujenzi wa matenki unaendelea.
Ndio.
Ukija ukiangalia eneo la Namanga ni eneo ambalo tunahudumia kule Kimokoa, tayari kuna tenki ambalo linajengwa kwa lengo la kuhudumia wale wakazi wa Kimokoa na Namanga na maeneo ya pale jirani. Lakini ukiangalia kwa hapa mjini tuna mradi pia kule Mlangarini ambao ni mradi wa tenki la lita 500,000 ambao na wenyewe umejikita kuhudumia wakazi wa kule Kiseriani, Mlangarini yote, Muivaro na maeneo ya pale karibu. Kwa hiyo ni baadhi ya miradi ambayo Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira jiji la Arusha, kule Monduli, Monduli Juu tuna mradi pia wa ujenzi wa matenki, lakini kuhakikisha kwamba tunakuwa na maji ya kutosha kuweza kuifikia jamii yetu. Na ukirudi kwa upande wa maji taka, pamoja kwamba na tunaendelea kupambana, lakini pia tuna mradi ambao ni wa kutoa maji taka katika kiwanda cha A to Z, mradi wa bilioni 2 na yenyewe umejikita kuwasaidia watu wa A to Z na eneo la Olmoti katika kuboresha huduma ya maji taka. Kwa mamlaka inajitahidi, tunafanya kazi kwa kanda ili tuwe karibu na kuwahudumia wananchi zaidi. Ni vile tu wananchi katika kuwasilisha changamoto zao, tunatakiwa tuhakikishe kwamba changamoto zinafika ile kwa wakati. Mimi naweza na changamoto na kuambia wewe hapo ndugu mtangazaji kwamba mimi na moja mbili tatu, lakini taarifa ile haijafika kule. Lakini nashukuru kupitia kipindi hichi kwamba tumepata mwanga. Redio yenu iko vizuri, kuna watu wanasikiliza, tumepokea maswali, mpo vizuri sana, na tumetumia redio hii kama kioo kuangalia kwamba jamii, nilichogundua ni kwamba uhitaji wa huduma ya maji safi ni mkubwa sana na wananchi wako tayari wao kutoa kulipa bili. Ni sisi tu wenyewe tuhakikishe kwamba huduma inafanyaje, inapatikana kwa wakati.
Inapatikana.